Mimi ni mshili wa rika la Oltuati Akeri, naahidi madaraka haya nitayafanyia kazi, na hususani swala la nidhamu ndio litakuwa kipaumbele, na Mungu naomba atusaidie.
Kila jamii Tanzania inakuwa na taratibu zake za kiutamaduni, ambapo leo hii na kukutanisha na kabila la Wameru ambao wamefanya taratibu za kustaafu mila kwa rika la Kiluvio na kukabidhi mamlaka kwa jina la Tareto katika kuendeleza taratibu za kimila na kimaendeleo, ambapo vijana 150 wamestaafu.
Anwala bale unapiga, unaelewa, unapiga kabisa, wala usiogope tere na usitishwe na mtu yeyote. Tuko pamoja. Haya mambo tuliozungumza mengine huku, yale ya mvao, bangi, kuna kamati walakevuta bangi ile wasore sasa washughulikiwe na maovu yote yaliyoko huku. Tumeshaweka ile tamaa na mashauri runda serikali iishi, hakuna siri ambayo serikali haijui. Sasa msio wavivu, ni washupavu. Huu mkuki ni wa marika mengi sana, na huu ni tofauti na hii mikuki mingine inayouzwa kule. Ule huu ulole kuri mbiri nchikama kake mimu ni mamlaka. Kwa hiyo mmekabidhiwa mamlaka akeri yote hii yetu, lakini na kutii mamlaka zilizoko juu, mamlaka za rika, na mpokee maagizo na mtekeleze. Lakini pia mshirikiane na serikali, msipinge serikali, shirikiana nayo bega kwa bega. Nawapongeza kwa hii siku ya leo. Mshili mkuu wa Meru, kilichofanyika leo ni taratibu zile za tamaduni za kustaafu rika. Tumestaafu rika la Kilovio, kakabidhi mamlaka rika la Oltuati, na Kilovio baada ya kukabidhi madaraka hayo wamepata jina jipya la Tareto. Kwa hiyo wamekuwa ni wazee, lakini wazee ambao watashirikiana na hilo rika la vijana katika kuendeleza shughuli za tamaduni, lakini na maendeleo pia kwa ujumla ya jamii. Ndio ni kubwa, sisi tuna utamaduni ya kustaafu rika, kuwa madarakani na rika la muda wote, lazima ufikie mahali uwe na ukomo, uachie na mzee kama wazee wengine, lakini na mzee mshauri pia, sio mzee wa kupotosha. Natoa ushauri kwa vijana vizuri, ili wawe na maadili mazuri. Kwa hiyo ndicho kimefanyika leo, ni kitu kizuri sana cha heshima na baraka kwetu sisi.
Okay, tumeona wamekabidhiwa mpaka sime, mikuki na ukazungumza kwamba pale wafanye kazi, yani wasiogope. Lengo la ule mshale na mkuki ni kitu gani?
Lengo la sime ile ni silaha za kijadi. Wakati mwingine tunaita vijana ni jeshi sisi kimila. Kwa hiyo tunawapa ule mkuki kama ishara ya ushujaa, na sime pia ni ishara hiyo hiyo ya ushujaa huo huo. Kwa hiyo tunapokabidhi sime ni kuonyesha kwamba huyu ni shujaa na lazima kumtii. Wakati mwingine usipomtii anakuadhibu katika taratibu, na ndivyo tamaduni zetu zilivyo. Na ule mkuki unaona pale ni wa marika mengi, au kununuliwa dukani, umezunguka kwenye marika mengi karibu miaka 70 iliyopita, ule mkuki usione vile miaka iliyopita, na utazunguka hivyo hivyo, haubadilishwi au nunuliwi mpya, ni mkuki huo huo. Na wewe ukienda kupotea kwa bahati mbaya, kunafanyika utaratibu wa kukaa tena upya na kuweka taratibu za kupata mwingine, lakini kuna namna ya kufanya kimila. Kama ukipotea kupotea kweli, kuna sababu za kimila za kufanya ili uweze kuingiza huo kazini na kupooza ule uliopotea ili usiweze kufanya kazi kabisa.
Kuhusiana na swala la kuchapwa viboko 70, mshili mkuu wa jamii ya Kimeru amesema swala hilo lipo na litaendelea kwa wale watu ambao wanakiuka taratibu.
Hilo bado lipo kwa sababu sisi katika mila zetu viboko ni sehemu mojawapo ya kuweka nidhamu kwenye mila. Sio kwamba tunasema ya kwamba ni adhabu Bali ni taratibu zetu zipo, na hivyo fimbo 70 zipo, lakini unachapwa kwa awamu. Katika 70 unakichapwa fimbo 10, basi unakopeshwa 60. Ukijirekebisha biashara imeisha, lakini ukijirekebisha unaongezewa zingine, hivyo mpaka umalize nini, fimbo 70. Zimewekwa pale ili kurekebisha jamii na sio kuadhibu, ni kurekebisha. Maana yake ni za kitamaduni pia. Kwa hiyo zipo zinaendelea na tutarajii kufuta hiyo, za kuwepo tu.
Kwa majina naitwa Kundali Terevaili Mbise, mimi ni mshili wa rika la Kilovio Tareto Meru. Vijana waliokabidhiwa waliostaafu leo ni vijana 150 ambao ndio wameweza kufanya mambo ya kimila kwa usahihi, walichanga mchango wao kuweka alama, kwenda kutunza vyanzo vya maji pamoja na kushirikiana wenzao. Hao waliokabidhiwa tumewakabidhi madaraka kwamba walinde nchi ya kimila. Rika ndio jeshi la kimila. Kwa hiyo sisi wa Meru tumeamua kwamba jeshi letu lisife kwa sababu ni walinzi wa amani, pia mambo ya kijamii, hasa kushirikiana na serikali kwenye kuchimba barabara, kuenda kusaidia labda kwenye mtu amefariki, kuchimba makaburi, kusaidia wazee ambao hawajiwezi, kuwasaidia kazi ngumu. Kwa hiyo ndo kazi ya rika. Vijana ambao ni walevi, wavuta bangi, mtu akikosa maadili kwa njia yoyote, ndio hii unasikia mzee mshili mkuu amesema 70 ipo na itaendelea kuwepo, kwa sababu bila kiboko mtu hajirekebishi. Kwa hiyo mila imeamua kuweka hiyo 70 kwamba iwepo ili isaidie watu wengine ambao ni walevi, wavuta bangi, kutukana ovyo, kunywa pombe muda ambao si wa kazi. Watu tunasaidiana kwa hivyo.
Mimi naitwa Elisante Moses Kaaya, ni mshili wa rika la Oltuati kata ya Keri. Leo kilichofanyika, wamestaafu rika la kaka zetu ambao ndio wanaitwa Kilovio na kutukabidhi madaraka sisi, ambao madaraka hayo yanahusika sana na mambo ya nidhamu, hususan swala hili la mzee amesema hapo fimbo 70.
Lakini pia imeelezwa kwamba watu wanne wameweza kuchapwa viboko 70 kwa kukiuka taratibu.
Na leo tumeanza na fimbo 70, tumechapa watu watatu.
Kwa nini labda?
Kuna mlevi na mwingine ametukana na mwingine alifanya tu makosa mengine jana ya kiulevi ulevi hivyo hivyo. Ndio. Anaangaliwa na afya pia. Kwa mfano kama afya hairuhusu anakopeshwa. Ila kuna mwingine anaweza akachapwa 20, mwingine akachapwa 10 akakopeshwa hizo nyingine. Akirudi akikiri makosa anasamehewa, anakuwa huru. Wamechapwa 20 20. Ndio. Ni vijana wenzetu wawili na mwingine ni mzee mkubwa kabisa wa rika hili ambalo wamestaafu hapo.
Jina langu mimi naitwa ni Waeli Stomi Sumari, ni msaidizi wa mshili wa rika letu. Ndio tumekabidhiwa madaraka na tunaenda kukifanya ni kuzidi kueneza mila yetu, pili maadili mema, kukataa yale maovu yote ya kwenye jamii, kama tulivyosikia pale kwamba tunaenda kulinda nchi, yaani Meru kwa ujumla ni nchi. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kuilinda nchi, sio Meru pekee, ni kwa watu wote, maana kuna watakao kuja ambao sio wa hapa, nao wanatakiwa wafuate utaratibu tulioko nao sisi kwenye jamii yetu.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.